You guys what?
Yo, yo, yo.
Hello. Haukuniambia mambo ya ile sola.
Kwanza kuonekana huko kuscratch, wacha kuscratch kichwa.
Narudi.
Sasa uko live sasa.
Sasa
Haya, vipi vipi watu?
hiyo ni jibu kweli.
Tumekuja hapa leo kuongelea mambo ya madawa ya kulevya na vijana. Na kama hii wiki tumekuwa tukiangazia madawa na nitaomba tupunguziwe hizo mavolume zingine huko.
Nilikwambia na ingawa
Nyago, we are live. So you can get the YouTube channel.
niulize yule jamaa alikuwa anabeba vitu.
Get the YouTube channel tutuone huko live tukiongelea mambo ya madawa.
Kwani alikuwa anaenda njia gani?
So leo tunaongelea mambo ya madawa na vijana. Tunataka kujua vile madawa ya kulevya ina madhara ambayo inaleta kwa vijana.
Hebu muulize akienda Nairobi anaenda njia gani?
Na siku ya leo niko na kijana mwenzangu hapa.
Alafu niambie, muulize anaenda njia gani?
Hata mimi sio mzee, mimi ni kijana, na tutakuwa anatuambia mambo mingi kuhusu madawa,
Ama aendi leo? Ako wapi saa hii?
inaleta madhara gani hasa kwa vijana. So karibu sana, ni aje mzee?
Yeah.
Ah, niko fiti.
Haya, tueleze majina yako.
So I'm Julius Kinyua.
Yes, Julius, karibu sana.
Yeah.
Aha. Wewe unatokea maeneo gani katika hili taifa letu la Kenya?
Mi natoka Embu, village called Rianjeru. Yeah,
Rianjeru, Rianjeru iko pande gani sasa? Huko ni Embu County ama ni Mbeere Sub County? Embu County, Mbeere Sub County, eh?
yeah, yeah, yeah.
So mnalima miraa kwa wingi. Unachuna miraa kwanza vidole yako. Inakaa kama mtu anachuna miraa au chuni miraa. Haya, aha.
Actually, yes, in this our locality we do growing of miraa, and as I can see, people invest a lot in miraa, yes, to strive for their living. And it's true that students are dropping out of school due to go and invest in miraa, but we encourage them not to drop out of the school due to investing in the growing of miraa. And as we all know, it has its benefits and it has its effects. E.g., its effects are depression, anxiety, panic, increase in aggression, paranoid, and hallucinations. And so far, I encourage the students not to drop out of their school, not to indulge in other drugs such as tobacco, bangi, that is the, yeah, that one is called marijuana ama wanaita kiboza
Yes.
Ah, kibosa.
in vijana language.
Eh?
Kibosa kikubwa, kitu kikubwa, kibosa.
Yeah, kiboza.
Ah, that's good. By the way, are you a student?
I am a student in
Huh?
Ameshikiwa wapi?
St. Paul's High School.
That is Kivote.
Budget ni wapi?
Yeah,
Kivote in Embu.
yeah.
Okay. So,
Atibank.
what is your advice to these young people? How do you advise them on matters pertaining to drugs?
Atibank.
So to the people and the students, taking drugs is not good because it results in, of course, the consequences.
Eh. Sawa. Sawa. Alafu hesabu hujafanya.
Some are bad, like one may have effect in feelings and moods, bad judgment and decision making.
Ile ya 20K.
One may not have a good condition in learning.
Eh, tujue tumekula ngapi, nafaa kurudisha ngapi ama nafaa kurudisha ngapi.
Maybe he or she may be affected by the bank or the taking of cat, and which is not good. For me, as a student, I encourage the student not to take the cat and even the bank because it affects memory and memorability in student.
Eh.
It's good due to able to remember what he or she has been taught by her or his teacher, and because it's good as a student to have a good memory to store and understand well, and so that he can have to pursue his or her examinations. And due to that, in terms of career, and again, those who are interested in doing medicine, yeah, you can do medicine and you know a lot about the cats and the tobacco and the other drugs such as alcohol. Of course, as you know, alcohol due to chemistry, yeah, that can be due to chemistry, alcohol is, you can make your own alcohol, you can buy your own mzinga, mjimbambe.
Kamfinyo. Kabla tutoke hapo kwa pombe, sababu inaanzanga na pombe. Kuna wimbo mmesikia vijana mkisema ati tunaimba aje, furaha ni kuwa na marafiki, furaha ni kulewa na marafiki.
Yeah, na yeah.
So hii mambo ya kulewa na marafiki mnaichukulia namna gani? Kwa sababu It's like most of the youths are now indulging to alcohol. Na ni kama kitu ambayo imekubaliwa. So nyinyi mnakunywa pombe mkienda shule?
Hapana.
Na hiyo wimbo inatoka wapi?
So for me, I think that song they are taking it as kujibamba, lakini to the actual ground, they are just following their groups, yani mbogi.
Lakini hawatumii hizo vitu wanasema hapo. So mambo kwa ground ni tofauti.
Mambo kwa ground ni tofauti. They are just following the song. Like hii song wanasema siwezi bila pombe. Actually,
Mtu anaweza bila pombe.
yeah, it's true. It's true. You can do without alcohol.
Okay. Ah, hiyo ni mzuri. By the way, in this locality, have you encountered anybody who is into drugs or anybody who is a drug addict in this community?
Yeah. In every locality, you can't lack a drug addict or a person that with drugs, because drugs, people think that they are used to reduce stress, but according to me, drugs, they don't reduce stress, but they impact and they encourage, yani wanafanya mtu akuwe na stress more mingi hadi kuliko venye angezipunguza.
So madawa inaongeza stress.
Yeah.
Aha. Sasa kwa hivyo wale vijana wako pale wanavuta maybe mihadarati, wengine pombe, wanafanya hivyo ili wapunguze stress. So tunaweza kuambia kwamba ukikunywa zile ama ukivuta zile madawa za kulevya, stress inakuwa mingi.
Yeah.
So effects zingine gani kama kwa familia inakuwa na effects gani?
So e.g., like when you take a lot of alcohol, you may get a liver cirrhosis, and even by using any other drug substance, you can get cancer, and which is dangerous. It can, of course, you can lose your life, and even you can lose your life by you end up stealing, then you are caught. Of course, you know the mob justice. Will be done mob justice, na hapo tu utakufa bure. And for me, I say there is even lung disease, and which is not good. So it makes the liver not to function well. And for the student, please don't take alcohol. Please don't take alcohol or any other drug substance unless authorized by a doctor or a physician. And it even causes mental disruption. By mental disruption, I mean taking drugs, it reduces your thinking capacity and even your understanding capacity. And even it can even make you bright. You stop seeing, you enjoying the nature, and yeah, that way. And as for me, the students, I did to do studies, let avoid drugs. Yeah.
Maybe kwa wazazi ambao wako na watoto shule, unaweza kuambia nini kuhusu madawa ya kulevya? Maybe kuna wazazi wengine ambao pia wanashiriki katika hii madawa ya kulevya. Unaweza waambia nini? Kama kijana mdogo pia tunaweza wa advise, unajua kuna wazazi wengine pia ambao wamelemewa kidogo. So tunaweza wapea ushauri gani kama vijana wadogo?
So to the guardians and parents, kindly ensure you know at the place where your child, he or she goes each and every time, and make sure you know everything he or she does, because maybe anaweza kuwa anafanya vitu zenye mbaya mbaya kama hizo kutake drugs kama hauko karibu, and when you ask him or her, he or she could say that my mother or my father uses drugs, so I have no choice, I've been done with them because I can see my parents also are taking the drugs. But for the parents, please let's keep off drugs. It's not good, even to the parents. And so first that we can reduce this impact of taking drugs and making our children to indulge in them. And secondary is to those people who are spreading drugs all over the world. And I say that it's illegal and it's not right. If got the right to those who are spreading drugs will be caught and taken to court. And of course, the consequences will not be good. They will be jailed. Yeah, and get good fine.
Na kwa saa hii ukifungwa, ukipatikana maybe na bangi, unafungwa miaka kama 10 hivi. So mzazi, kama uko hapo nyumbani unatumia mihadarati ama unatumia bangi ama madawa ya kulevya, una risk maisha ya mtoto wako. Watoto wako wanaweza kuwa watakumiss kwa miaka 10 na itakuwa mbaya sana, kwa sababu kitu ya kwanza watafanya ni kupoteza ile masomo.
So kama mzazi uko hapo na unaona ya kwamba madawa ya kulevya inakulemea, kuna ushauri, kuna mahali unaweza enda ukashauriwa, ama unaweza enda kwa hospitali ukaweza kuambiwa jinsi utakavyokuwa unaepuka ulevi ama utumizi wa madawa yote ya kulevya. Kwa vijana wadogo ndio sana sana tuko kwa hii shida ya madawa. Na hii wiki nimekuwa tu nikiangazia madawa ya kulevya pamoja na wananchi wengine kutoka maeneo karibu. Na apart from hiyo tumeambiwa hapa na kijana mwenzetu, pia kuna madhara mengine ambayo inaletwa madawa ya kulevya. Wakati mwingine mnaenda ukikunywa ile madawa unasikia uko hairi hairi, ile mnaita unasikia uko huko majuu huko na bado uko huko majuu, sio uko majuu na uko huko machini.
Uko majuu. Ama anasema unasikia mapuyaka.
Halafu unaanza kusema bro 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 sijui nini. Mnaweza mka resort into a fight ama conflict, violence ambayo inakukosa maisha yako, inaweza cost your life, it can cause death.
Yeah, that is the violence. Yeah. Yeah.
Ingine unaweza kuwa na majeraha ambayo ni mabaya sana pale juu ya hizo drugs. Kama kuna video niko nayo hapa na sijui kama utaweza kuiona, ya kijana mmoja nimekuwa nikishughulikia. Amejishughulisha tu na madawa ya kulevya, tukaongea ongea hapa kidogo, nikamwambia madhara yake na ikawa ya kwamba hajaweza kureform. Na kidogo tu tunaweza angalia hii video kidogo. Hii ni nimekuwa nikishughulikia kijana mwenzangu hapa. Unaweza kuona jinsi amefura midomo. Hii yote ni madhara, hii ni kwa madhara ya madawa pia ya kulevya. Naona
Saa 6:30. Nairobi kweli saa 6:30.
mwangalieni tu.
Usiku saa 6.
Hii ndio effect ile tunasema madawa ya kulevya inaweza kuleta hapa,
Kuna kama unasema ilikuwa mchana aje?
na unaanzia kidogo kidogo tu, and then naona tu jinsi ameweza kufurishwa.
Au ilikuwa usiku? So wewe ulikuwa kwani kuna baa hapo?
Walienda wakaanza violence after hiyo madawa.
So mnyote mlikuwa mnakunywa.
So wakati tunasema madawa ya kulevya sio mazuri, vijana tafadhali tuepuke mihadarati, tuachane na madawa ya kulevya. Unaweza tuambia shauri yenu tukimalizia?
Mi nasema for the drugs again, the students, of course, you know, you don't have your salary or hauna pesa. In terms of financial problems, you end up stealing. Of course, you steal, and therefore, kwa hiyo ukifikiria tu kuiba, of course, unajua tu mob justice ukishikwa tu utauawa. And then kuna huwa inaleta house problems. Juu, of course, when you indulge in drugs, your parents and guardians will never support you, and they will stay about far from you, avoiding you, chatting with you. And I think that's not good. And the other thing is it can lead to breakage of marriage between a family, a strong family, due to, let's say, a husband taking out of alcohol, therefore the wife is not intending that and it's not good his feelings that he is doing bad. So for me, I advise, let's stop taking drugs, please. If you are doing or you are currently now taking drugs, go into the hospital, go seek for assistance, or go to a rehabilitation center that will help you to reduce and come from that camp of taking of drugs.
Kwanza nilikuwa saa ngapi? Ameniambia
So for me, I leave you guys and have a nice day.
Asante sana. Ulisema unaitwa nani wewe?
Julius Kinyua.
Julius Kinyua. Julius Kinyua ni mwanarika, kijana mdogo ambaye ako pale high school kama vile alivyosema wakati wa utangulizi. Na tuna invite vijana wengi wakuje waweze kuongea na sisi kwa hii topic ya madawa ya kulevya. Tunataka kusaidia vijana by the way. Unajua vijana wengi hawajaweza kupata mwangaza. Na sisi Biblia inatuambia sisi ndio chumvi ya nchi. Kwa hivyo lazima tukue chumvi na lazima tukue mwangaza. Tuweze kuwamulikia waweze kutoka kwenye giza, waweze kutoka kwenye ule mnazo wa madawa ya kulevya na wapate mwangaza. Na hivyo tutaweza kuwasaidia. So hii channel ukitaka unaweza kutujoin kwa hii channel wakati mwingine ili kuwa unajua wakati tunaenda live. So pale kwa ile channel unaingia unatafuta Lee Nthiga, Lee Nthiga, L double E Nthiga, and then una like the channel. Hapo chini kuna mahali kuna maandishi ya red subscribe na upige kengele. Kuna kengele kadogo kwa hapo ili tukiingia live utakuwa unajua. Na sasa ndio mwanzo tumeanza, ndio sasa Waswahili wanasema ndio sasa wanasema aje ndio mkoko umealika. Ndio sasa ndio mkoko umealika maua, ndio sasa mwanzo, na tutaendelea na topics mingi mingi, tuko na topics mingi. Hii wiki tutakuwa tu tunaongelea mambo ya drugs na Tunaomba tu mkuje tuweze kuchangia pamoja.
Habari mwaka mpya.
Asanteni.
Shukran. Guy.